Asante sana. Katika sura ya 11 ni sura ambayo inamzungumzia Sauna na Kangara. Tunaarifiwa ya kwamba Sauna anaamka anajihisi ya kwamba ni mchovu na anajihisi kwamba angeweza kurudi tena kuendelea na kulala, lakini ilimlazimu kuweza kuamka ili kuweza kumwandalia mkuu wake ama mwajiri wake ambaye ni Bi Kangara. Basi tunaarifiwa ya kwamba ni katika harakati zile alipokuwa akifanya jambo lile la kumwandaa Bi Kangara, anapofikiria na kuwaza ni kipi ambacho kilimsababisha kuingia katika kazi hii ya ulaguzi wa watoto. Na basi ndipo tunapata kupitia kumbukumbu za Sauna, anakumbuka jinsi ambavyo mamake aliweza kuwa na babake, na babake kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya, basi mamake aliweza kumwacha Bwana Kero ambaye ni babake asili wa Sauna. Na basi mamake Sauna aliweza kuajiriwa kuolewa na Bwana Maya, na anapoolewa na Bwana Maya basi tunaarifiwa ya kwamba Bwana Maya anamwendea kinyume mtoto wake wa kambo Sauna anapolala na yeye na kumpa ujauzito. Kumpa ujauzito, na swala lile likafahamika na mamake Sauna, anamwambia ya kwamba aavye ile mimba na anamshurutisha ya kwamba aweze kuavya ili isikatia na njisi familia yake na pia kusababisha talaka yake na kuwa ana heshima katika ile jamii. Basi swala hili linamkatisha tamaa, na tunaarifiwa ya kwamba aliweza kuenda kuuza maji na kazi zinginezo mbalimbali hadi siku alipokutana na Kangara na kumjuza jinsi ya kulagua watoto. Basi tunaarifiwa ya kwamba wale wawili Bi Kangara na Sauna waliweza kuchukuliwa na askari na kuweza kupelekwa jela, ambapo waliweza kufungwa na wakaweza kufungwa kifungo cha miaka kadha ili kuwa funzo kwa wengine. Aidha tunaarifiwa ya kwamba ni katika tu sura hii ambapo tunamuona Neema na Mwangemi baada ya mtoto wao Bahati kufa kwa ajili ya ugonjwa wa sickle cell, basi wanaamua moja kwa moja kwenda kumpanga mtoto, na wanapoenda kituo cha Benefactor wanakuja kugundua ya kwamba ni kituo ambacho Mwaliko aliweza kuchukuliwa baada ya Kangara na Sauna kuweza kufungwa, kaweza kupelekwa. Na basi wanapoenda kukuta yule kijana, wanamkuta, wanampenda na kumchukua na kwenda kuishi na yeye kama mtoto wa kupanga. Tunaarifiwa ya kwamba Mwaliko aliweza kuendelea na masomo, akaweza kusoma, na aidha tunaarifiwa ya kwamba Neema anajuta jinsi ambavyo Mungu aliweza kumwezesha enzi zile za zamani miaka 10 iliyopita alipoweza kumpa kitoto ambacho aliweza kukikuta kwa njia na kuweza kukisafirisha ama kukipeleka moja kwa moja hadi kituo cha Benefactor walipokutana na Zizarina na kile kitoto kikaitwa Immaculata Riziki. Basi tunaona ya kwamba waliweza kumpanga Mwaliko na Mwaliko akaweza kuendelea na masomo yake hadi akaweza kufikia chuo kikuu, na hapo tunafikia mwisho wa sura ya 11. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu kwa sura ya 12 ambayo ni sura ya mwisho ambayo inasimulia vitushi na mtiririko wa ploti hii ambayo ni ploti changamano na ambayo tunajaribu kuirahisisha kwako ili iweze kuwa rahisi na kuelewa kazi hii kwa njia rahisi na njia mwafaka ambayo itaweza kuwezesha kujibu maswali yote ya muktadha na maswali yote yale ambayo yanaweza kuulizwa ya maudhui au ukipenda maswali ya insha.